Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Nuru ya Nyota. Gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong ameitaka serikali kuu kuichukulia kaunti hiyo kuwa kwenye hatari zaidi ya maambukizi wa ugonjwa wa COVID-19 kufuatia hali ya kuwa njia pekee ya kupitisha mizigo kutoka mataifa mengine ya kanda ya Afrika Mashariki na ya Kati inayosababisha mrundiko wa matrela katika miji ya Busia na Malaba. Robert Malala na taarifa hiyo.
Ojaamong ameelezea kuhofia kuwa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona kaunti ya Busia inazidi kuongezeka huku walioathirika wakiwa na madereva wa matrela pekee. Kwenye hotuba yake nje ya afisi yake mjini Busia, Gavana Ojaamong amekariri kwa idadi kubwa ya watu walioathirika na virusi hivyo kaunti ya Busia ni wazaliwa wa kaunti zingine, ili hali wote hulazimika kushughulikiwa na serikali ya kaunti hiyo, mbali na kuhatarisha maisha ya wenyeji.
Following an outbreak of COVID-19 in Kenya, Busia County has been identified among the 14 high-risk counties due to its location as a gateway to the vast East and Central Africa region. All the confirmed positive cases of COVID-19 drivers are drivers of long-distance trucks from various counties in Kenya and our neighboring countries of Uganda and DRC, Democratic Republic of Congo. Most of these truck drivers do not comply with the Ministry of Health directive that requires them to be tested at their counties of origin and have a negative result certificate before embarking on a journey. So,
Ojaamong ameelezea kuhofia kuwa huenda baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Busia wameambukizwa na virusi hivyo na madereva ambao wamekita kambi katika miji ya Busia na Malaba, huku akitoa wito kwa serikali kuu kusaidia kaunti hiyo na vifaa vya kupima virusi hivyo, mbali na kuamuru baadhi ya madereva wanaopatikana na virusi hivyo kushughulikiwa katika kaunti zingine.
nikawaelezea Busia sio county kama ingine. Hii ni kama international border. Kwa sababu hatushughulikii maneno ya Busia peke yake kama county. Tunashughulikia watu ya Congo, tunashughulikia watu ya Sudan, Uganda, Rwanda. Kwa hivyo sio tu kama, na pia magari zote ambazo zinatoka Mombasa kwingineko Jamhuri ya Kenya zote zinakuja zina converge hapa Busia County. So sio kama kaunti ingine katikati huko. Ndio tunasema tunaitisha usaidizi. Bajeti ya kaunti ya Busia ni ya watu ya Busia. Lakini wale wageni ambao wanakuja sasa tunawapeleka kule Alupe. Hawa ni sio watu yetu hapa, hatuna bajeti yao. Lazima tusaidiwe na serikali kuu na wale ambao wanaweza kutusaidia. Na vile hawa madereva wamekuja hapa na wametangamana na watu wetu hapa, kuna uwezekano ya kwamba wamepatia hawa watu wetu pia ugonjwa huu wa corona. Kwa hivyo nafikiri kutokea sasa ndio tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali kuu ituongezee vitu mingi, tujaribu kufanya testing kwa watu wetu pia katika miji tofauti tofauti, kwa sababu saizi tuna centers mbili za kufanyia testing, yetu ya Busia Referral na kule Alupe, lakini tunakosa ni zile reagents na labda medical staff ya kutusaidia.
Vilevile gavana huyo ameitaka serikali ya kitaifa kuzungumza na serikali ya Uganda ili kutii masharti ya shirika la afya duniani WHO na kushughulikia Wakenya ambao wanapatikana na virusi vya korona nchini humo badala ya kuwarejesha hapa nchini.
Na unasema unajua Uganda wanatuambia kwamba Kenya iko na rasilimali mingi, ndiposa na hao hawawezi kumudu kutibu hawa watu kule upande wao. Lakini masharti ya World Health Organization sema mtu akiwa amepatikana huko anatibiwa huko. Kwa hivyo nasema labda rais wetu wa Kenya aweze kuongea na wale wa Uganda vile watashirikiana kuona ya kwamba hata kama mtu ametoka huko isiwe ya kwamba Busia County ndio inaumia kwa niaba ya nchi ya Uganda ama nchi zingine ama Kenya kwa jumla.
Kufikia sasa, kaunti ya Busia imesajili jumla ya watu 34 ambao wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona, huku wote wakiwa madereva matrela kutoka kaunti zingine zikiwemo Nairobi, Makueni, Uasin Gishu, Mombasa, Kakamega, Nakuru, Nandi, Kajiado, Garissa, Kisii, Mandera, Kilifi, DRC Congo na Uganda, wote wakiwa katika hospitali ya Alupe. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba kufikia sasa idadi ya visa kaunti ya Busia ni 40 baada ya visa 6 kuripotiwa hii leo. Tukiachana na hayo ni kwamba tangu ugatuzi nchini, sherehe za kitaifa zimekuwa zikiandaliwa katika maeneo mbalimbali nchini, na hapo kesho ingekuwa zamu ya kaunti ya Kisii, ila hilo halitawezekana kutokana na corona. Mwanahabari wetu Austin Wafula na taarifa hiyo.